Yaani kuna vitu tukijaribu kuviweka vikawa sawa, tasnia ya filamu itakuwa na thamani. Yaani watu watakuwa wakisikia tuzo wanaona kabisa okay, kwamba kuna tuzo, kuna kitu gani, watakuwa wako excited. Yaani atakuwa mtu atamani kukosa kwenye tuzo. Umeelewa? Lakini hamshamsha hamna. Tunge tu kweli hamna mshamsha.
Lukamba Lukawise, nawe naye punguza majina kaka.
Maana tangu pate kazi Manara unatusumbua sana ehe.
Siku za hivi karibuni ulitangaza kuja na kazi zako binafsi za action. Mpaka sasa hivi Lukamba tunaona tu story, tunaona tu mziki, movie hatuoni, film hatuoni. Labda kitu gani hasa labda pengine kilikukwamisha Lukamba?
Sasa naombeni muwe mnapost na hizi habari ambazo mnakuwa mnatuuliza. Zamani mnapost sana habari za umbea, watu wanajua tunawaza sana umbea kuliko kuwaza kazi. Baada ya wiki mbili tatu ni na tamthilia inaitwa Superstar.
Okay.
Main character ni mimi na nitaweka wasanii mbalimbali na nitaweka baadhi ya waandishi wa habari ambao ni mastaa wanajulikana, kuna kasti zao, ni wanangu najua mpo, na nitaweka sana. Thank you my love. Thank you. Kushutiwa.
Wewe ndio unakuwa producer wa hiyo series.
Mimi nitakuwa director pia, lakini ni main character kwenye hiyo series, yeah.
Sawa. Sawa.
Unaweza kuwa umetumia kiasi gani cha pesa kwenye kuandaa hiyo, kwa sababu tunajua watu hulalamikia kuhusiana na budget kwamba no, yani film uwekezaji umekuwa ni mdogo sana.
Yeah.
Kwako umewekeza kiasi gani cha pesa?
Nisiwe muongo, nimeweka kama milioni 100.
Ah, Lukamba.
Milioni 100. Sasa unakataa nini?
Mimi sikatai.
Sasa milioni 100 unaona kama ni hela sana kwenye nani? Okay, production na almost cost karibia production karibia milioni 30 40. Sijalipa wasanii, sijalipa nini, sijalipa location, sijafanya nini. Oh, si kama milioni 100. Unajua unapotaka kutengeneza filamu usiangalie hela. Angalia ile kile kitu ambacho unaenda kuproduce. Yaani hela inatakiwa kitu cha mwisho sana. Usipotumia hela kwenye filamu huwezi kupata heshima yoyote. Kanumba aliweza kupata heshima kwa sababu aliweza kusubutu kutoka Tanzania kwenda Nigeria. Nigeria pale kupaka kufika kule kufanya kushirikisha wa Nigeria, maana alitumia hela. Huwezi kumchukua Nigeria ukamweka tu bure bure, lazima utumie hela. So mimi siamini sana kwenye kitonga, mimi naamini sana kwenye uwekezaji. Na uwekezaji ndio unakufanya wewe upate heshima kwenye filamu. Yeah.
Sawa. By the way, Lukamba mwanamke ambaye uko naye this time kwenye mahusiano, kwa sisi picha nje mnaonekana mnapendana sana.
Yeah.
Sasa maneno ya watu sasa, maneno ya waja.
Yapo. Yeah.
Siku mkigombana Lukamba, mtatuonesha kama unavyotuonesha sasa?
Itakuwa tumegombana, ikitokea tumegombana itakuwa imetokea, lakini mimi nafikiri hatuwezi kugombana na sisi ni watu
Na watu wanatamani sana muachane.
basi watasubiri sana kiukweli, maana yake sasa, maana yake dua zao
Walisema wanatupa wiki.
wiki mwaka sasa, na soon as possible anazaa mtoto huyu, ana mimba, mjamzito.
Mwaka hujaisha.
Mjamzito mke wangu sasa unataka tumbo la mnalo gani ndugu yangu?
Hatuoni tumbo Lukamba.
Mwezi mmoja miwili unataka tumbo limeshatokeza hivi, basi umempa mimba wewe.
Sasa Lukamba, mimi nataka uniambie kitu gani labda ambacho ume be inspired mpaka umekuja leo kwenye huu usiku wa tuzo.
No, mimi napenda sana filamu. To be honest, napenda sana filamu na nyinyi ni watu ambao mashahidi, mmeniona mimi nikiwa napambania filamu since I was niko na Bwana Simba.
Yeah.
Mimi nilikuwa namuonyesha kwamba mimi love film, unaelewa? Na hata kama mlikuwa mkiangalia clip zangu nilivyokuwa natengeneza, nilikuwa ni mtu ambaye na base kwenye film sana. So nimekuja kuona ndugu zangu ambao tuliokuwa tuna aso zamani since before kabisa. Nimekuja kuwaona, nimekuja kuangalia, nimekuja kuona kitu gani, wapi tunapatia, wapi tunafeli, kwa sababu ili uweze kujua tasnia inaendaje ni lazima uapie kwenye vitu kama hivi. So na mimi inapopata nafasi lazima niapie, nije niangalie, nione ndugu zangu iko hivi, niangalie mistake iko hivi, ili niweze kurekebisha wapi tunafeli.
Sawa, kitu gani hasa unakipenda kwa mwanamke wako?
Black Beauty, natural, ana tackle. Sasa unataka kumtamani shemeji yako naye kichocho. Mwanamke mzuri, ana macho mazuri, very humble, tajiri, ana hela. Sasa sijui hapo unataka kitu gani, labda nikwambie ndugu mwandishi.
Kuna utofauti gani kati ya mahusiano ambayo uko nayo sasa hivi na mahusiano ambayo ulishaipitaga?
Usifananishe mahusiano yangu ya sasa hivi na mijusi iliyopita huko. Mijusi ile ni ngoja nikwambie ndugu yangu, kule nilikuwa na kama sasa
Kama acha dharau bwana. Hiyo mijusi nao ushaikaga ukaisifia sana kwenye kamera.
hipi wewe, labda nilikuwa nimelogwa, kwa maisha kipi sasa? Kipi?
Endelea, ulikuwa unasema?
Kwa kipi? Kwa kipi?
Ulikuwa unasema mwanamke wako tajiri.
Na mwanamke wangu ni mzuri sana, tajiri, ana hela, familia nzima, ukoo mzima una hela, mpaka kila kitu.
Sawa.
Lukamba ndio tatizo lako hilo. Watu wanasema mara nyingi unapenda kuangalia sehemu ambayo yenye fursa. Upendagi mwanamke asiye na maisha ukatengeneza naye maisha. Kwa nini unaishi katika
Elewa? Mimi siwezi kufuata njia ambayo unayofuata wewe. Unajua kuna kitu kingine watu wanashindwa kuelewa. Lazima uende kwenye njia ambayo wewe unaiona inakaa sawa. Mimi nafanya vitu vikubwa mzee. Kari yangu mimi ni kubwa. Kari yangu inahitaji vitu vingi. Kari yangu inahitaji tusapotiane, tufanye nini? Wewe mwanamke huna hela. Haya unataka mimi wa nini? Nikikwambia bana nitoe hata milioni 2 hapa nifanye project utaonayo.
sasa mnatafuta pamoja Lukamba.
Kutafuta vipi? Tuliotafuta nao unawajua mpaka sasa hivi tuko nao. Uongo huo, asikwambie mtu. Eti oh sijui kwa tutafute wote tufanyeje? Hajapata mtu mwenye hela naye hajapata naye huyo muongo huyo.
Tumalize malize, wakati mnagombana na ex zile story kwamba Lukamba anajihusisha na masuala ya kuroga roga kidogo, anaroga.
Anaroga sana Lukamba.
Tumeacha au tumemroga mpaka huyo ambaye tuko naye sasa hivi?
Kiukweli ushirikina niseme tu labda sipendi, siwezi kuacha. Ushirikina tutaendelea kuwa nao na sio ongo ongo nao, sio wasanii wa ongo ongo, wasanii wachawi tu tunajua wengi waongo ongo ongo washirikina. Umeelewa? Sasa nitegemea kwenye kuloga unalogaje? Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Unajua kwenye kuloga hata ninapoita ustazi, ninaposoma dua pale nakuwa najiloga naloga mwenyewe ili niweke mambo yangu yawe safi. Umeelewa? Ikibidi tunaloga mke wangu, unasemaje?
Nyewe wenyewe dawa zimewakolea. Si unaona mic ngapi hapa?
Mama unasemaje? Nyota imewaka.
Sio kawaida.
Na kwenye kuroga hapo hapo tukasikia Lukamba akawa anamroga mpaka bosi wake Diamond Platnumz.
Akakubali kabisa.
Na akakubali kabisa. Sasa hivi tuna bosi mwingine tunataka tumroge au tumewekeza hapo nguvu zetu kwenye mirogo yani.
Milogo nafikiri sasa hivi ni hapa. Yaani hapa sasa hivi ninaloga sana mwanamke.
Acha uchawi Lukamba.
Sasa kama wewe huwezi kuchawi, acha sisi tuweze ndugu yangu. Ndio maana tuko hapa, tumekaa hapa sio kwenye viti hivi unafikiri wachawi. Hata wanaoka serikalini wenyewe nao ni wachawi vile vile unajua. Na lazima mtishwe naye mkubali na wenyewe na unamwambia mke
Sawa, shemeji, you look so beautiful. Umependeza sana. Shemeji njoo, njoo sasa hapa ongee kidogo.
mtoto mjamzito jamani huyu hataki kamera.
Sasa kwani bwana Lukamba, aongee kidogo tu.
Sasa mke wangu una chochote cha kuongea?
Aongee kidogo.
Haya.
Swali moja mimi namuuliza.
Haya, ongea
Okay.
Swali amba vita ambayo anapigana Lukamba na watu tofauti tofauti, baadhi ya media, maadui, watu ambao walishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, kwa namna moja au nyingine inapunguza mahusiano yenu.
chochote.
Hapana, haipunguzi chochote. Yaani vitu vya nyuma vya kale haviwezi kunifanya mimi nishindwe kumpenda mwanaume wangu eti kwa sababu eti vimeongeleka au vimesema.
Afu wewe ni mzuri kuliko wao.
Lakini mara nyingi hivi vitu naona hata nyewe waandishi ndio mnavikuza sana. Kwa sababu mimi nachokiamini Lukamba ana vitu vingi sana mnatakiwa mmuulize. Anafanya movie, anafanya muziki, ana watu amewaajiri wako chini yake. Yaani ana vitu vingi tofauti na kila mnapokutana naye ni maex, ni maex tu, ni maex, inachosha. Yaani nyie ndio mnaniboa, wala sio Lukamba.
Sawa. Official Pendeza, nadhani wewe ni mmoja kati ya shahidi, unaona mwanaume wako jinsi ambavyo anapambana, anaisaka pesa usiku na mchana. Tunamuona kwenye tamthilia Jeraha Imeisha, alikuwemo Lukamba. Tunamuona kwenye muziki kila siku, mavideo makali anatoka na nini, tunaona jinsi gani ambavyo anaitafuta pesa. Unapomsikia mtu anasema mwanaume wako wewe ni Mario tu, yani yeye ni mwanaume ambaye anategemea mwanamke, anategemea kulelewa na nini, wewe wage unajisikiaje kwa sababu unaonaga mapambano yake?
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu ni mtu tukaamua kusema. Mtu huyu anayesema hivyo anamuona anafanya kazi, kila anapokaa akiamka anaisikia bosi inaingiza pesa, anaona anafanya kazi, anaona mtu anaendesha biashara zake, anaendesha mziki wake, kama ni movie ana shoot, ana series, ana watu anawalipa, ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo ni nafikiri huwa ni maneno ya mkosaji. Kwa sababu haiwezekani mtu unamuona na haswa anafanya vitu vyote hivyo afu wewe unasema ni Mario. Sasa sio mbaya. Yaani kaamua kusema
Alafu kama mimi ni Mario, labda nipende kuambia kaka zao wao kama wanaweza kuwafanya kaka zao kama Mario, kama ni kitu rahisi wawafanye kaka zao.
na sio tu kaka zao, ni wengi pia huwa wanamuuliza.
Hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi, wewe mwenyewe unatamani upate demu mwenye hela. Unatamani wewe, unachoka ulivyochoka.
Lukamba malizi.
Wewe mwenyewe umechoka mbaya.
Lukamba, Lukamba, nimalizie.
Tulia wewe, tulia wewe, unataka kitu gani?
Nimalizie kitu kimoja. By the way, hongera.
Tumeona video yako. Ni most expensive video. Imetoka mwishoni mwa mwaka. Hiyo ndio video ambayo tumeamua kufunga nayo mwaka.
Hapana.
Yeah, I've saw video ambayo nafikiri ndo katika video ambazo low budget kama milioni 100 tumetumia.
Lukamba.
So sasa kama utaki wewe nakujua, wewe sina kujua ni eta milioni 100.
Tunaheshimiana bwana.
Basi tufanye
Tuti wewe, tuambie wewe shilingi ngapi?
shilingi ngapi?
Basi milioni 100 kaka.
Tuambie wewe.
Milioni 100 kaka.
Punguza weta mdogo wetu. Kuna kingine? Nikapumzike tajiri.
Nenda kapumzike.
Asante sana.